Mswada wa marekebisho ya mamlaka ya dawa nchini umeibua hisia mseto.
Pharmaceutical Society of Kenya.
Baadhi ya vipengele vya mswada huo vimedaiwa kuhatarisha maisha ya wanaotafuta huduma za matibabu. Chama cha wanafamasia nchini kimeunga mkono mswada huo, ila inataka baadhi ya mapendekezo yarekebishwe.
Your children will be pharmacists one day.
Pendekezo la kuondoa bidhaa za mifugo chini ya udhibiti wa mamlaka ya dawa nchini wanadai litahatarisha afya ya wanyama na binadamu.
This cuts across everywhere because the same medicine that is used by the human being is the same medicine that is used by the animal.
Swala la kuwasilisha leseni kwa wahudumu wasio na ujuzi wa kutosha wanadai litashusha hadhi ya taifa kutokana na viwango vinavyohitajika na Shirika la Afya Duniani WHO.
Person who is responsible for ensuring the right medicine enters into the country from the importer or wholesaler or distributor, that license now is being issued to an undertrained pharmaceutical technician. If you are saying your products in your country are manufactured and handled by a technician, the responsible person, how are we sure they have the right competence for them to be clear to enter our market maybe in Rwanda or Tanzania? So we will lose as a country.
Usalama wa umma pia unatiliwa shaka hapa. Swala la upatikanaji haraka wa dawa za kulevya limeangaziwa endapo mswada huo hautafanyiwa marekebisho.
If you look around, you see so many pharmacy outlets all over the place with unqualified persons. People who never been to school are sitting behind the pharmacy counter and purporting to be pharmacists, right? That you know. I'm sure that you know. That obviously poses a great, grave danger to the public.
Yale madawa ambayo yanatumika katika sehemu za burudani, madawa ambayo yanawekwa katika vinywaji vya watu, na ikiwa kipenge hichi kitaenda jinsi ambavyo kimependekezwa, basi tatizo hilo litazidi kuwa kubwa.
Majibu Kitsao, Runinga ya K24, Nairobi.